Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud A.Mohammed ameliagiza Baraza la Manispaa Mjini kuacha kufanya upendeleo wakati wa kuwarudisha tena wafanyabiashara wa soko la Darajani waliopisha kufanyiwa matengenezo kwa soko hilo. Akikagua ujenzi wa soko hilo linalotarajiwa kufunguliwa baada ya wiki moja, amesema kipaumbele cha kwanza kwa wafanyabiashara hao kurejeshwa katika nafasi zao, kwani wameonyesha uvumilivu wakati ujenzi ukiendelea. Aidha, Waziri Masoud ameshauri kwa soko hilo kuendelea kutoa huduma kwa saa 24 ili kuwahudumia watu wengi zaidi na ni sehemu ya kujiongezea kipato.
Isitokee, hii nataka niseme wazi, watendaji wawe wa manispaa, wawe wa ofisi yangu mimi, wawe wa mheshimiwa mkuu wa wilaya, hao wakasema hawa wangu mimi lazima wapewe sehemu. Waliokuwa wakifanya shughuli hapa ndio wawe kipao mbele. Nafasi zitakazobakia wengine wanaotafuta riziki pia wapewe. Kapitia kwa mkurugenzi, hana mkurugenzi, kaja tu, lakini waliobakia nafasi zitumike.
Mjumbe wa wafanyabiashara wa soko hilo Ali Mohamed Ali ameomba kupatiwa mkopo wa mashine za kisasa za kukatia nyama badala ya kutumia vigogo ili kwenda na haiba ya soko hilo.
Kulingana na hali yetu na uwezo wetu ulionao mdogo, tunaomba na yale makumbi yetu tukitumia vile vile kwanza iendelee kutumika kwa ndani ya siku 7 hizi mpaka tupate huo msaada wa mashine.
Naye mwenyekiti wa kamati ya soko amewataka wafanyabiashara kuzingatia suala la kudumisha usafi ili kuliweka soko hilo katika mazingira ya kuridhisha.
Wafanya biashara yoyote pindipo atakwenda kinyume cha usafi, sisi wenyewe tutamchukulia hatua, na tuna kamati yetu. Bahati nzuri imekuwa mimi sasa hivi ni kwenye kamati, ni mwenyekiti wa kamati. Sitamwonea mtu haya wala sitoleta fitna wala sitombughudhi mtu, lakini nitafata taratibu za kisheria